Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga leo hii siku ya Alhamisi aliwaongoza viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja haswa wale wa Jubilee na kuvamia makao ya Jubilee hapa jijini Nairobi. Raila Odinga aliweza kuzungumzia masuala kadhaa akisema kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto inaelekea pabaya na kwamba nchi hii inaelekea katika hali ya dictatorship, vilevile one party rule jinsi ambavyo alivyosema, lakini akakwenda pale kwenye mitandao yake ya kijamii na kuchapisha ujumbe mzito kwa Wakenya huku akimlenga Rais William Samoei Ruto. Alisema hivi, "We want to ask the people of Kenya to wake up, wake up to the fact that the country is in a serious trouble and there is no reason whatsoever for anyone to imagine that things will get better. Extraordinary times require extraordinary actions and resolve. We will not relent at all." Raila Odinga alisema kwamba hatolegeza kamba kivyovyote vile. Ndizo taarifa za hivi sasa, akiwa anaelekea katika kaunti ile ya Kisii hapo kesho kuendeleza rali zake ma People's Consultative Meeting. Sisi tunamtakia kila la heri anapoendelea kupigania haki za Wakenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea matukio mengine, usikwende mbali.